Baba alikuwa anadaiwa mbuzi wawili na 400,000.
Mhm. Mm.
Sasa ili yule mwenye deni asahau, akaenda kwa mganga wapige manyanga yule anayemdai asahau.
Mhm.
Mganga akamwambia apeleke mbuzi wanne na 500,000 ili akutoa kafara.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Tumekutana ndani ya Gala Vibe. Hii ni Monday, si ndio? Watu wanaita Blue Monday. Always huwa nawauliza hivi kwa nini inaitwa Blue Monday, lakini mmeshindwa kunipa jibu. By the way, mimi mwenyewe sijui. Anyway, tuko ndani ya Gala Vibe, sehemu pekee ambayo tutapata taarifa za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Always ndani ya Gala Vibe huwa tuna session ya interview, si ndio eh? Na leo kwenye interview nimepiga story na moja kati ya content creators wakubwa sana ambao wanakichafua sana huko YouTube, Instagram pamoja na TikTok. Namzungumzia Kidege. Ukizungumzia Kidege bwana, kuna watu wanaanza kucheka tu automatically. So leo nataka nipige naye story, atuambie alianzia wapi mpaka sasa hivi amefika hapa. I mean, this is exclusive interview nataka kupiga na yeye Kidege. By the way, kwenye kiti amekaa Jojo TZ, ndo mtu pekee ambaye atahakikisha unapata story zote hizo za kiburudani na nini maisha ya Kidege. Mambo vipi Kidege?
Yeah, fresh kama kawaida.
Kama kawaida, karibu.
Asante sana, nimekaribia.
Kidege, unaangalia nini kule? Angalia pale. Okay, karibu ndani ya studio za Galaxi Media.
Asante sana, nimekaribia.
Yes, the first time upo ndani ya studio zetu za Galaxi Media. I think mashabiki zako ambao wanafuatilia pia Galaxi Media watataka kukujua. Kidege ni moja kati ya content creators sana wakubwa wanaofanya vizuri sana huko TikTok. So sisi tunataka kujua ni kitu gani kilikuinfluence mpaka ukaamua kutengeneza content za comedy.
Mimi naweza kusema kitu kilicho ni influence ni zewe jinsi mimi nilivyozaliwa. Unajua mi tangu shule. Mimi nilikuwa nikikaa na wanangu, yani hamnaga mtu mwenye nimeshagi kukaa naye ambaye ni mwanangu afu asifurahi kukaa na mimi. Sasa ilifikia stage yani mimi nilikuwa naweza nikaongea kitu chochote cha kawaida, wao wakacheka.
We.
Yaani mimi naweza nikahisi hiki mbona hakichekeshi, ila wao wanacheka. Na nikiongea cha kuchekesha wanacheka. Kwa hiyo baada ya pale nafikiri niliwahi kujaribu lakini sikuwahi kupost. Baada ya pale sasa ndo nafikiri nilikuwa nimemaliza la saba kitu kama kile, ndo nikaanza kufuatilia comedy. Sasa ilikuwa comedy nimeanza kufuatilia Cheka Tu tulivyoanzaga kile kipindi ndo na mimi nilivyoanza kufuatilia comedy, lakini mimi nimekuja kuanza kufanya rasmi ile ilikuwa ni 2023.
2023. Kwa hiyo wewe mpaka unakuja kuanza mambo ya comedy means kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuona as a comedy au kuna mtu alikushauri kwamba ise mwanangu ukifanya hivi utatoboa zaidi.
Yeah. Hamna mwenye aliwahi kuniambia kwamba ukifanya hivi utatoboa, lakini walikuwa wananiona mimi ni kama comedian. Yaani ilifikia stage wengine walikuwa wananiita Charlie Chaplin, wengine walikuwa wananiita Lingo, kipindi kile Lingo yupo na Tin White sana.
Yes.
Lakini walikopoga hamna mwenye ameniambia kwamba wewe mwanangu fanya comedy, kulingana labda uende kulingana na sisi tulipokulia mkoani kwetu, yani kwa sababu sisi tulikuwa tushazoea sanaa inafanya mikoa mingine tu. Sisi wakifanya unaonekana ni loko wa mule mule, unafanya unaishia mule mule.
Mkoa gani? Mwanza?
Hiyo Katavi hiyo.
Katavi. Okay, basi mimi always huwa najua wewe ni mtu wa Mwanza. Ni mara yangu ya kwanza kukuambia wewe ni mtu wa Mwanza.
Hapana, mimi nafikiri kwenye comments wanaziona sana. Kwenye comments wanaziona sana Mwanza, lakini kwa kuniambia hivi kawaida wewe ndio mtu wa kwanza kuniambia hivi face to face kwamba mimi natokea Mwanza.
Okay. Wewe unahisi kwa nini watu wanakufananisha na mtu wa Mwanza?
Nahisi lafudhi.
Lafudhi. Kwa nini lafudhi yako haifanani na watu wa Mwanza?
Yeah, lafudhi. Alafu mimi sasa sijiona kama inafanana na watu wa Mwanza. Mimi naona inafanana na watu wa Kigoma.
Watu wa Kigoma.
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe pia kule ni pia nipo ukanda wa ziwa, ni sisi na Kigoma ni yaani mimi kutoka nyumbani kwenda Kigoma sivuki mkoa wowote, navuka tu mpaka basi.
Mpo karibu. Okay.
Ya, ndio maana na lafudhi yangu inaendana na Kigoma. Nafikiri wa Kigoma ndo watu wengi wanafikirizaga mimi ni wa Kigoma, lakini Mwanza wachache sana.
Okay.
Yeah.
Okay. So mpaka unakuja kuanza hiyo comedy, labda ulitumia njia gani kusema kwamba ngoja nijaribu sasa niende Dar es Salaam nianze comedy?
Njia ya kwenda Dar es Salaam, tiketi ilikuwa ni kuja chuo.
Okay.
Yani ilikuwa plani zangu nasema hapa kwa sababu nilikuwa nimemaliza form 4 ndo nikaanza kufanya comedy. Matokeo yalikuwa hajatoka. Kwa hiyo sasa ili nije Dar, nakumbuka tulipiga simu, nilikuwa na bi mkubwa nyumbani, tulipiga simu kwa ndugu wote nipate sehemu ya kukaa ili nije kufanya comedy.
Okay.
Wakasema hamna sehemu pa kukaa. Sasa ili nipate tiketi ya kuja Dar, ilibidi ni apply vyuo vyote Dar tu. Nakumbuka vyuo vitano nili apply vyote, nataka Dar tu.
We.
Na Nilipata CB, nikachaguliwa CB, ndio hapo tiketi yangu ikaanza. Sasa mimi niliaga nyumbani naenda kusoma.
Okay.
Lakini kichwani nikiwa nashika mawili, comedy na kusoma. Yeah, kwa
Yes, so familia ilivyoona umeanza kufanya comedy, labda kukuona kwamba una disappoint masomo, unaanza kufanya mambo ya comedy.
Wakunipinga alikuwa ni mjomba wangu. Bi mkubwa alikuwa na support. Kwa sababu nimetoka nyumbani, bi mkubwa alikuwa na support. Hata nilivyokuja huku ndani nilikuwa nafanya, alikuwa na support. Ila kipingamizi alikuwa ni anko. Anko alianza kuambukiza na ndugu wengine taratibu, mwisho wa siku akaanza kulalamika, lakini bi mkubwa bado alikuwa upande wangu. Sasa wao ni kama vile walikuwa waamini kama siku moja vitakujaga vinilipe, labda niache kutegemea vya nyumbani.
Yes.
Ila bi mkubwa tu ndo nilikuwa naye muda wote.
Kwa hiyo mjomba sasa hivi is like anaamini.
Sasa hivi ananipigia simu ananiambia pambana, ongeza juhudi, tafuta content kali.
We, ina maana yule yule alikuwa akikupinga, lakini baada ya mafanikio sasa hivi anaona is like yes.
Na kwa kunipinga alinipinga sana. Nakumbuka nilikuwa nikifanya content yoyote ile, anapiga simu nyumbani anasema yule ameenda kusoma, ameenda kutukana, anatukana mitandaoni. Kila nikikaa nikiangalia anatukana wapi sioni. Kila nikikaa nikiangalia anatukana wapi sioni. Kwa hiyo nikajikuta hata wakina mama mdogo aliokuwa ananisupport wakaanza kuwa upande wake. Sasa hapo ndipo ilibidi nikazane ili nionyeshe kwamba anachokifikiria kwamba anachokifikiria ni tofauti na mimi ninachokifikiria kukifanya.
Okay. Yes, naweza. Yes.
Yeah.
Hivi na ile swali nisema nikikutana siku na content creator ambaye ni mwanachuo, bado wewe unasoma?
Nimemaliza.
Umemaliza.
Yeah.
Hivi kwa nini wanachuo wengi ndo wanajikita hasa kwenye hizi mambo?
Sasa sijajua kwa upande wao. Kila mmoja amechagua kwa upande wake, lakini mimi nafikiri comedy nilichagua iwe part of my life. Yani na sasa hivi imeshakuwa ni job yangu. Kwa hiyo mimi sijajua kwa upande wao, unajua wengine wanafanya for fun.
Okay.
Ndio maana unakuta mwingine anafanya for fun anaishia TikTok, lakini sisi wengine tunajigawa, tunasema tunaenda sehemu ambazo tunaweza tukapata payment kama YouTube, Instagram, tupate platform nyingine zinazoweza kukuingizia hela.
Mka perform. Yes.
Mimi nimefanya ni kazi yangu, sijajua kwa wengine. Na mimi niseme tu, mimi chuo ilikuwa priority yangu ya kwanza.
Kusoma ilikuwa ni
Mimi chaguo langu la kwanza lilikuwa ni comedy. Sema ili nifanye comedy da ilibidi nije chuo.
Ili uje chuo.
Yeah.
Means kwamba in case kwamba ungetokea ukakosa chuo da, chuo huko ambako ungepata mkoa mwingine, ungeachana masomo mazima ya kusoma.
Yaani ningekosa kwa ule mwaka, ningesubiri mwaka unaofuata ninge apply tena da, wangenikubali.
Yani the reason was uje Dar es Salaam tu.
Yeah, reason ilikuwa ni nije da kwa sababu mimi nilikuwa naamini da ndo sehemu ambayo sanaa ipo. Yaani ukifanya sanaa afu upo mkoani unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini ukaishia kuwa huko huko upati zile deals, upati connection za deals, upati connection za watu, unatamani kufanya kazi na nani. Ndio maana leo niko da nafanya kazi na Shafi, nafanya kazi na Steve, nafanya kazi sijui na all comedians, mimi nafanya nao kazi, nafanya kazi na wasanii wa kuimba, wote nafanya nao kazi kwa sababu niko nao karibu.
Yes.
Yaani mtu akikupigia uko wapi? Niko Sinza. Njoo sehemu fulani. Uko wapi? Tukutane sehemu fulani. Uko wapi? Nakuja.
Lakini ungekuwa mkoani isingewezekana.
Lakini ungekuwa mkoani mtu anakuuliza na kupigia, "Oh mwanangu unafanya vizuri sana, uko wapi?" Niko Katavi. Basi bwana, kulikuwa kuna deals hapa nilikuwa nataka tuongee, kuna mtu anakukubali sana, nataka kupeleza. Kwa hiyo ile kanifanya niamini kwamba mimi lazima nije Dar. Na pia niliamini kwamba kwa mkoani unakuwa loko.
Yes.
Yani mimi nimeacha wasanii nyumbani wa kuimba, sijui wanafanyaje. Sasa wanaimba, unakuta mtu anajulikanaga tu, huyu fulani anaimbaga ni wa huku huku, anapata zile deals za sijui nani anaoa ndo anaenda kuimba.
Za kimkoa.
Sasa mimi zile nilikuwa nazichukulia kwa udogo. Yaani mimi nilikuwa nataka nije kwa ukubwa na hatimaye imelipa, hatimaye sasa hivi ni icon ya nyumbani kwetu ya.
Yes. Yes, yes. Of course lazima wajivunie.
Yeah.
Sasa mimi nataka nijue hivi zile idea huwa unazitoa wapi? Kwa sababu bwana, wewe una idea fulani hivi, mtu asipoanza kukusikiliza kwa umakini atakuchukulia poa, lakini mpaka akaja kumaliza kusikiliza content yako, hata acha tena kuwa anaendelea kukusikiliza. Nataka uniambie wewe unazitoa wapi?
Bana, hilo swali yani nimeuliza imebidi kwanza nicheke. Wengine waga wananifuata DM, wengine waga wana comment, mwingine anasema wewe mbona uishiwi content? Mwingine anakuambia una hivi waga unaandikiwa, wengine hata nikikutana nao. Ila mimi ukweli ni kwamba siandikiwagi content. Na wala mimi yani kuishiwa sidhani kama nitakujaga kuishiwa. Nafikiri yani kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi huenda labda nilivyozaliwa, kwa sababu mimi naweza nikawa nimekaa. Hata hapa naweza nikawa nimekaa tu hivi, content ikaja tu full kichwani. Sasa sijajua kama na wengine wana mfumo huu wa kufikiria.
Yes.
Yaani mimi naweza nikawa nimekaa tu hapa nikaanza kucheka. Mimi nachekaga hata kwenye vyumba vya mtihani. Kama content ikija kichwani, yani mimi content inakuja tu full.
Lakini kama labda kama nataka nitengeneze kulingana na haya mazingira ya hapa sasa hivi ndo naanza kuandika. Lakini nikisema kama kesho nataka nishuti kesho, mimi na kazi zangu natulia, kama ni TV nitakuwa naangalia, kama ni game ghetto nakuwa nacheza. Lakini akili yangu imeconcentrate kwamba inabidi kesho ni shoot. Kwa content zinakujaga. Sasa sijajua kama na wengine ndio hivyo, lakini mimi content inakujaga tu kichwani vu nacheka hata kama ni same serious.
Unaanza kucheka.
Nakumbuka nishaje kucheka kwenye mtihani ambao nilikuwa sijajaza swali hata moja. Lakini nilitoka nacheka, watu wakaniuliza, "Sasa ulikuwa unacheka nini?" Nikamwambia nilikuwa ni content tu zinakuja kichwani na nilishoot hiyo hiyo siku.
Okay.
Kwa mimi content yani content zinapokujaga sijajua niseme kwa mfumo gani. Nakumbuka kuna mdada waga na shoot naye Joy.
Yes.
Aya aliwahi kuniambia, "Hebu nifundishe jinsi ya kuandika content." Nilishindwa. Yaani nilishindwa nimfundishe vipi jinsi ya kuandika content.
Means kwamba ni kipaji, sio kwamba ni kitu ambacho unakaa unaanza kuandika.
Ya, ni kipawa ambacho ninacho kwa sababu mwingine ukimuuliza wewe content tunapataje, anakwambia mimi nikiangalia kitu hivi ndo napata content. Ila mimi siangalii kitu. Yaani mimi naweza sehemu yoyote, mahali yoyote, muda wowote. Hata hapa naweza nikatoka na content. Naweza nikatoka hapa nikawa nacheka. Ukaniuliza tu unacheka nini, nikakwambia nimepata content.
Kati ya content za mapenzi na content zako zingine, ni content gani ambayo unahisi zinaenda sana?
Content za mapenzi na content nyingine. Mimi nazi content mimi yote nikifanya naenda sema so wao wenyewe ndo wanataka ujinga. Sasa na ujinga hapa ndo mahala pake. Kwa hiyo mimi naweza ikawa mapenzi, lakini kwenye hayo mapenzi sasa atakapokuwa ndo mieyusho inakuja kwenye mapenzi. Yaani mimi za mapenzi zinaenda. Sema sasa sijuagi hivi za mapenzi ushogi kuona nafanya za mapenzi.
Ndio, content za sijui mara umefumaniwa, mara mwanamke wako, mara unajifanya umuoni.
Umeshagi kuona niko romantic?
Kwa kweli hapana. Kwanza nikuulize hapo hapo, girlfriend wako ana hali gani? Labda kwa girlfriend wako unakuwa romantic.
Pia mi waga ni mkimya sana nikikutana kama na mtu hivi anijui. Anaweza akasema, huyu mbona akiwa hivi achekeshe afu sijui afanya nini. Leo kosa ni ukinijua tu, yani hata nikikupa nafasi ya kunijua kwa dakika 5 hautatamani kukaa na mimi. Mimi yani sijui niseme vile ndo waga naishi.
Okay.
Sasa ile ndo maisha yangu nikiwa na wanangu yani. Kwa hiyo mimi zile mieyusho nazo zishuti mingi zile. Mara nyingi yale ndo maisha yangu yale.
Okay. Baba Angela aliwahi kusema wewe bwana is like akili zako hazipo sawa, kweli?
Kwa akili ziko sawa. Kwa akili ziko sawa. Ila sasa kwa maisha ya kuishi nafikiri ule ndo yani 90% ndo uhalisia wangu, 10% naongeza kitu. Yaani naweza kwenye content zangu mimi 90% au 80% ni uhalisia wangu. Alafu asilimia zinazobaki nimeongeza, yani nimezidisha ili extra ili kiwe kizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sehemu inaweza ikawa inatakiwa niongee hiki kitu mimi nakizidisha.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu aliwahi kukuambia kwamba wewe combination yako wewe na Baba Angela imekaa vizuri sana kuliko watu wengine?
Yeah, nafikiri baadhi ya interview wanasema na Baba Angela, baadhi ya interviews wanasema nikiwa na mtu mwingine, lakini kwa sasa hivi niko na Baba Angela, nafikiri kila mtu ndo anasema hivyo, na kwa sababu nafanya naye vizuri.
Yes.
Lakini mara kwanza nilikuwa na shoot na mwanangu Kanubo, wakaanza kusema oh, ukiwa na Kanubo unafanya vizuri. Nikaja nikawa nafanya na nipo na mjomba wangu, mjomba Fere, wakasema wewe, hata nafikiri mjomba Fere hata Chino na yeye alinicheki akaniambia, mdogo wangu ukipiga na mjomba wako zile content noma. Sasa ikawa kila mtu ninayefanya naye inategemeana. Sasa na mimi waga naamini sana kwenye kubuni. Yaani ukiachana na content kuja zenyewe kichwani, lakini pia waga nakaa natulia. Yaani mimi naweza nikashoot na Baba Angela, lakini nikija kushoot na huyo mjomba wangu, content ya mjomba wangu na Baba Angela ni tofauti. Sasa kila mtu anaamini kwamba ukishoot na fulani ndo noma, ukishoot na fulani ndo noma, japokuwa sasa ya na zote zinakuwa kali.
Ndio inakuwa nzuri kwa sababu unakuwa umewatenganishia content.
Kwa hiyo mtu mwingine anaamini kwamba ukishoot na Baba Angela, sasa mimi naamini nikifanya na wote ninakuwa noma, japokuwa nikifanyaga na Baba Angela ndo watu wanapenda sana.
Yes.
Yeah.
Kuna watu wengine waliwahi kuhisi kama nyie ni ndugu.
Yeah.
By the way, hata mimi niliwahi kuhisi kama nyie ni ndugu labda. Yes, the way mnaishi labda mlikutana wapi?
Yeah. Wanataka niseme kuna mtu aliwahi kusema, alinipata leo akasema, oh, mpaka sasa hivi mmeanza kufanana.
Yes.
Na mimi nakumbuka nywele zangu ndo zilikuwa zimeanza kukua kua, akaanza kusema, oh, mmeanza kufanana kabisa. Mimi na Baba Angela kufahamiana, hatujaanza kufahamiana kwenye comedy.
Okay.
Baba Angela tumefahamiana naye. Yule bwana alikuwaga afanye comedy. Alikuwaga anaimba serious, yani alikuwa ni msanii wa kuimba.
Yes.
Ndio maana unaona ana tattoo, sijui alikuwaga anapiga gym, sasa hivi apigi gym. Alikuwaga anaimba serious. Sasa mimi nakumbuka Instagram alikopoga na followers kama 200,000 na hivi.
Yes.
Page yake alikopoga post vitu vyake. Alikuwaga anachukua content yoyote kali anapost.
Nakumbuka kipindi kile mimi ndo nimeanza kufanya, ilikuwa 2000, ilikuwa 2024 sijui ile kitu kama hicho. Ni 2000 mwaka jana ya, ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana. Yes.
Ambao sasa hapo ndo tuseme sijui ndo nilikuwa nimeanza comedy rasmi. Yaani rasmi sasa ile nimesema sasa nafanya. Ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni mwezi kama wa kwanza kama sikosei. Yeah. Kama sio mwaka juzi mwezi wa 12. Aliposti clip yangu. Sasa kulingana na account yake Instagram ilikuwa ni kubwa.
Yes.
Mimi nikashout ile kwa ukubwa, nikasema ah, mwanangu amenisupport. Na kumbuka nilimtafuta alikuwa ana noma. Kwa hiyo tukaenda pale, alikuwa anafanya zake muziki, mimi nafanya comedy. Kwa hiyo lakini tulikuwa tunasapotiana. Uko wapi, njoo naenda.
Yes.
Ah, hapa kuna nyimbo nataka nitoe na B2K hivyo anataka kutoa, namshirikisha kwenye baadhi ya project zangu. Ah, namwambia kuna kikote nataka nishoot hapa, namuunganisha. Kwa hiyo tumeenda sasa sijui kilitokea nini. Sijui alitokea na malaika wa heri akamwambia, ndugu yangu kwenye muziki unaweza kushindana na Diamond baba.
Eh.
Ah, akaamka tu na shangaa mtu anajiita Baba Angela. Vipi? Akaenda kwenye comedy, akaenda kwenye comedy. Mwisho wa siku na yeye Baba Angela ikaitika kwa sababu yani yeye amekuja kwenye Baba Angela, mimi tayari nilikuwa nishaanza kukusanya watu wangu. Ndio akamia kwenye comedy. Kwa hiyo mimi na yeye tumeanza kufahamiana kabla hata hiyo comedy. Sema watu ya, kwa hiyo watu wakituona sasa hivi wanafikiri Albert ni ndugu yangu sasa hivi kwa sababu wote tunafanya comedy.
Yes, after kukuposti.
Ila mimi na yeye hata kabla hajaanza kufanya comedy ni ndugu yangu.
Yes.
Yaani ni support kubwa ambayo ashanipaga tangu mwanzoni kuposti clip yangu. Alafu yani mtu mwenye followers 200,000 Instagram kaposti, mimi na followers 500. Kwa hiyo yani ni kitu kikubwa sana.
Yes, lazima ushangae.
Kwa hiyo yani tulianzia kule.
Eh. Kuna wewe pia nimeona is like unataka kuingia kwenye muziki. Eh? Unataka kushindana na Diamond Kidege.
Sasa hapo kwenye muziki niweke wazi. Kwenye muziki mimi nikisema naingia kwenye muziki ni uongo. Mimi sio mwanamuziki. Ehe, mimi sio mwanamuziki. Ile ni for fun. Wewe kuna mwanamuziki gani anatunga mistari kwa siku moja anarekodi na hiyo siku?
Watu wanarekodi for vibe.
Ya, yani ile inakuwa ni vibe. Inaweza nimekaa hivi ghetto. Idea imekuja, hebu ngoja niandike, naandika naandika, napiga simu hapo hapo. Nimemaliza. Kwa sababu kwa mfano kama nimeandika ile nyimbo ya Mimwepesi, nimeenda kwa producer.
Eh.
Producer ameshika hivi anasema, hata sehemu kwamba ulikosea hamna ulipokata. Kwa hiyo ile na naimba ni kwa vibe tu kwamba naimba basi, lakini mimi part yangu kubwa ni comedy.
Ni comedy.
Ndio maana nikitoa muziki si upromote eti kwamba eti, ndio maana unaona kama mwaka jana tumetolewa tuzo za comedy.
Yes.
Nilizipromote sana ili watu wanipigie kula, namshukuru Mwenyezi Mungu nilikosa. Lakini siwezi nikatoa muziki eti nifanye kama eti ndio part yangu nikae eti kila siku na promote sijui hamna.
Okay. Yeah. Amna labda ambaye amewahi kukushauri labda producer yote au tuimbe imbe sana huku nini?
Yupo na kuna project kama Mwenyezi Mungu atasaidia nitakuja nitoe project kali.
Ile Bando MC, ah.
Bando MC ya. Ya mwanangu sana ule pale kuna project nafikiri itakuja tukishatoa naye ile itakuwa ni project ya serious, lakini haimaanishi kama mimi ni mwanamuziki.
Yes. Ni mwanamuziki. By the way, Bando ni nampa shout out sana. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao anawainua sana vijana.
Ya. Ya.
Yes, shout out kwake. Kidege, Dulla Makabila aliwahi kusema kwamba kuna baadhi ya comedian hawana akili. Baba Angela akakazia kwenye interview moja kwamba Kidege ndo mtu ambaye hana akili. Ambaye yani kabisa unaweza ukamwona kabisa huyu ni comedian asiyokuwa na akili. Sasa sisi tupo na Kidege hapa leo. Kweli nyie baadhi ya comedian hamna akili?
Mimi nisikufiche. Yaani hata watu wanaonizunguka wao wanasema hivyo hivyo sina akili. Yaani hata unaona kama Steve Moso watu wanasema ganaga akili. Lakini hata nikikaa mimi na Steve, hata sisi wenyewe tunaanza kuambiana wewe una akili. Ananiambia sasa wewe ndo hauna akili. Kwa hiyo sasa sijajua kama ni kweli hatuna akili, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba uhalisia wetu mwingi tunaupeleka kwenye content.
Kwenye content.
Yaani tulivyo kwenye content. Kwa hiyo kama mtu anajua, kama mtu akiniona kwenye content anasema huyu mwanangu charming sana.
Yes.
Yaani ajui hata live ndo hivyo hivyo.
Ndio ulivyo.
Yaani kwa hiyo sasa sijajua kama ni chizi. Ila sio chizi maana mbona tunajielewa lakini.
Mbona mnavaa nguo?
Mbona tunajielewa? Sema tu ni ile sema tunakuwa wachangamfu kupitiliza. Ndio hivyo kwa sababu tukikani hata mablaza wengine wakinikuta wewe chizi, yani mlaga mtu mwenye ameshaniambia mimi ni mzima.
Okay. Kwa hiyo unaona unaichukuliaje ile hali ya kuambia kwamba wewe chizi?
Sasa ile pale mimi naichukulia ni kwa sababu sijui hata niichukuliaje. Yaani mimi na fly kitu, sijui kuchukulia kwa ubaya labda niseme hivyo.
Okay.
Anakuwa na fly tu, yani sijui chizi. Na kwa sometimes sijui naichukulia. Yaani sijui naichukulia, lakini naichukulia kwa kubwa, naona kama vile ni big up kulingana na vitu ninavyovifanya kwa sababu wow, wewe mwanangu chizi sana.
Okay. Yes.
Yaani nimefanya kitu chenye mtu ambacho hajafikiria kama nitakifanya.
Utakifanya. Uchizi wako ushakuangusha kwenye kuapproach.
Ya, umewahi.
Tupe story kidogo. Jinsi leo ulivyokuwa unamapproach mtoto wa kike akakukataa kwa sababu ya uchizi wako.
Sasa tena ilikuwa chuo tena sasa hiyo ndo hata bora saizi. Yaani kipindi kile nakumbuka ndo hata comedy yenyewe, yani nilikuwa nikimwambia mtu kipindi kile nilikuwa nikimwambia mtu wewe unafanya kazi gani, uweze ukamwambia comedy.
Haijakulipa.
Ndo ile unamwambia unafanya kazi gani, unasema mwanachuo. Mwanachuo ni kazi.
Watoto wa mjini utasikia unafanya kazi gani? Mimi bado nasoma, mimi mwanachuo. Anahisi brand yani kwa mwanachuo.
Ya, sasa kipindi kile nilikuwa kuna manzi nilikuwa namkubali, nilimfuata kuanzia yeye akawa anagoma, lakini rafiki yake anakuja ananiita shemeji na anasema yule kule ashakubali, lakini anasema mimi ndo siko serious. Nilihangaika kwa kweli na sikumpata mpaka nilichoka, kwa sababu naonekana siko serious. Na yule rafiki yake before nakumbuka alikuwa ameshakuniambia, yani unajua wewe kumpata mwanamke inakuwa kazi sana, kwa sababu unaonekana muda wote huko unatania.
Anahisi hata kama the way unamapproach unamtania.
Sasa ndo kile kilikuja kunikosa. Nakumbuka nikopogo nikimuita namwambia njoo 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 venue fulani. Anakuja akatai, kama ni muda tunapanga anakuja. Ila nikimwambia inashindikana. Yaani
Kwa sababu anahisi unamtania.
mpaka nilimkosa kwa sababu ya hii kitu hii ya kuwa charming sana. Yeah.
Okay. Ni content gani ambayo uliwahi kuitengeneza ikakuchekesha wewe mwenyewe to the maximum?
Content ambayo ilinichekesha mimi mwenyewe. Mimi nisiwe muongo. Yaani mimi mpaka content yangu kaona nimeiposti. Yaani ujue location watu wamecheka sana.
Okay. Nataka sasa ambao ulicheka, yani hata wewe mwenyewe ukikaa ukaanza kuiangalia unajicheka. Achana na sisi fans wako. Unajicheka mwenyewe. Sasa kwa mimi chizi ese.
Sasa nikianza kuzitaja ni nyingi kiasi kwamba naweza kusema zote
Tupe moja ambayo kubwa kabisa.
kubwa. Kubwa kabisa ambayo nacheka, kuna hizi ambazo kwanza sasa hivi nazishoot hizi za business. Hizi kama ushaziona hizi.
Yes.
Sijui umeziona. Yeah.
Ile umevaa sijui umetoka kuchukua mzigo, umevaa sijui kama majambazi.
Ile tunachukua mzigo sijui tunapiga na risasi. Alafu unaenda pale mnakuja mnabadilishana good by good, mnabadilishana maandazi kwa juisi. Ile nikikaa
Nimeiona ya mswaki na wanja.
kwa mfano kama ile yani ile yani kwa mfano kama ile ya mswaki na wanja ile. Yaani nikiangalia nakuwa nacheka sana japokuwa ni nyingi. Na ile pia tulioshoot na Steve ile ya bunduki ile ya studio ile kama uliona.
Yes, nimeiona.
Na ile nikikaa nikiangalia nacheka tu mimi mwenyewe. Kwa yani naweza nikasema sijui ni zote, maana mimi mpaka nakuja kupost. Amna mimi hamnaga content nimeshoot location mpaka nikaishoot eti one take watu wasicheke. Lazima turudie kwa sababu watu watakuwa wamecheka ndo tunarudia tena.
Wamecheka, ameharibu.
Ya.
Yes. Na ni content gani ambayo uliwahi kukuia ugumu kuitengeneza?
Content hizo kuniwea ugumu ni nyingi.
Tupe moja kubwa.
Sasa kwenye ugumu ya ugumu labda mimi niseme kwenye gharama, kwa sababu content karibia nyingi sasa hivi naingia gharama. Ni content inabidi niingie gharama ili labda makampuni labda watu wa matangazo waone kwamba kitu kinafanyika ni bora, si unajua?
Iwe kali.
Sasa ugumu mimi naupata tukiachana na kwenye gharama, ugumu naopata ni kwenye kushuti.
Yes.
Kwa mfano ile content kuna content nilipost ile mimi ndo nauza chips, mimi ndo nashona, mimi ndo kinyozi, mimi ndo fundi leo.
Yes, naijua. Yes.
Ile content nilianza kushuti saa 10 mpaka saa 1. Content moja. Yaani nishaigi ile content nilishuti mpaka kuedit nikawa najiuliza nitaedit vipi, kwa sababu naedit mimi mwenyewe.
Una edit mwenyewe.
Naedit mimi mwenyewe lakini anayenishoot yupo.
Okay.
Ya, na cameraman wangu, lakini kwa sababu hiyo kwenye kuedit nilimpa tu yeye anaedit picha picha sana. Kwa sasa nilikuwa nawaza yani nimeshoot mpaka sijui nitaedit vipi. Na nakumbuka nilikaa sijui siku 3 ndo nikaja kuiedit. Yani ili nione nimetulia, ni edit peke yake siku nzima.
Yes.
Yani ile content yake ya Mungu, kwa sababu niliwadisia wakasema, yani walicheka tu nilivyohadisia. Sasa kwenye kushoot ndo kipengele kilivyoanza.
Okay.
Kwa hiyo ugumu mimi nafikiri ile content ile ndo nilipata ugumu kwenye kushoot ile.
Pata ugumu.
Ya, ila nyingine hizi napata ugumu kwenye gharama na kushoot kawaida.
Yes. Na content ya kukaa na mdada ndani
Ya kuka.
haijawahi kukuia ugumu? Una content zako fulani hivi za chumbani.
Sasa zile pale haziniwi ugumu, labda zimuie yeye ugumu. Kwa sababu mimi yani mimi nikishasema na shoot, hata naweza nikamshika labda sehemu mbaya, bahati mbaya, ila mimi hata akili yangu haipo huko.
Okay.
Mara afu mbona mara nyingi natokeaga location ananiambia mimi naweza nikawa naambia sogea hapa hivi, naweza nikamshika hivi bahati mbaya nikamwambia sogea huko. Nikawa labda nimempiga hata kofi bila mimi kujua kama nimempiga kofi. Yaani mimi sizingatii, mimi nazingatia kwamba tushuti. Kwa hiyo mimi sizingatiagi mule kama kuna ubaya, labda kama ndo anapitia wakati mgumu, labda kwamba kusema jamani nimekaa na handsome itakuwaje?
Okay. We. By the way, unaweza sisi ukatutengenezea content yetu hapa.
Au ndo mpaka ukae ufikirie?
Kwa hapa kuna muda unajua akili inakuwa ina freeze. Kwa mfano kama kwa hapa mimi naweza kusema niwatengenezee content yenu. Kama akili ime freeze, mimi waga natembea na madini yangu. Yaani mimi naweza nikachukua simu yangu nikasoma afu nikaangalia ni dini gani ambalo litarelate na hapa nichape. Au pia naweza nikakaa hapa hapa. Nikasuka hapa hapa nikasema tu bwana wewe bwana director pale utafanya kitu fulani, wewe utafanya kitu fulani na tukatengeneza na kitu kikawa kikali. Hivyo ya.
Okay. So
Yaani in short ni inawezekana.
Tu brace basi kidogo. Au ndo mpaka tuwe nje ya interview.
Yaani nitengeneze hapa hapa na mcheki.
Tutengeneze hapa hapa na tucheki.
Sasa hapo naweza kashangaa hata isichekeshe.
Eh?
Kashangaa hata isichekeshe maana sometimes tunachekaga vitu mpaka uvyojua kuvalisha kwa watu, wewe hii unaionaje?
Sasa si hapa, ona hapo nisipocheka mimi atacheka fans wako.
Nasema kwamba baba alikuwa anadaiwa mbuzi wawili na 400,000. Sasa ili yule mwenye deni asahau akaenda kwa mganga wapige manyanga yule anayemdai asahau. Mganga akamwambia apeleke mbuzi wanne na 500,000 ili akutoa kafara.
Nimekuelewa. Baba alikuwa anadaiwa 400,000.
mbuzi wawili na Kaenda kwa mganga amemwambia apeleke mbuzi wanne na 500,000.
Means kwamba wamemdabo.
Sasa kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Yeah.
Ukae utulie relax ama upeleke.
Ni wewe sasa.
Ni wewe.
Ni yeye atachagua. Kwa mpaka leo bado yupo kwa mganga. Sasa sijajua amefikia wapi.
Nimeielewa sana content yako. By the way, asante kwa muda wako. Hatuna mengi zaidi. This is Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ. Tulikuwa na Kidege comedian, mtu mbadi kabisa katika
Umesahau. Umesahau kuniambia niseme chochote kwa mashabiki zangu.
Kidege. Sasa sijamaliza jamani.
Anyway,
sawa. Kidege, sema chochote kwa mashabiki zako.
Shukrani sana kwa kunipa nafasi hii. Niseme kwa mashabiki zangu nawapenda sana, endeleeni kusupport kipaji. Nyinyi ndio mnafanya tunavimba mjini. Asante sana.
Ahe, mmesikia mashabiki wa Kidege. By the way, ulikuwa na Jojo TZ. This is Galaxi Media, Gala Vibe. Tukutane baadaye.